Mengi acha kujuana na wakimbiza bado na hema mchaka mchaka bado na naka naona haters bado nafuata na wakata bado na ngaka. Aya twende pole pole hata wakati kama na uzi mijumanyoso humcheliku changanya lapo na watoto wanajisnapu chakina nata na kimidundo macho meupe kanikalindo wanaungana na tega bingo shati begani imepinda shingo. Sasa sikia siku hizi maneno nimeweka kando, nachokifanya nivuke tung'ambo, mwili malashi imejaa matambo biti na nata na ndugu nolimbo, ila fanya ongea sikioni unachochana sikusikii, mbona una kimo cha twiga ila majani haufiki hivyo walisema wakali. Okay, tuko namna ki mitindo fulani chanaga mbele huku ipapo kule segele pepeta feki lapo kwenye ungu tubaki wakali. Ah, mimi sina gashari tema zivoko tupa mtoko tusisi nyoko tuwa kafala punguza msoto tama kizidi ongeza zaidi shilingi tamo akili kichwani lapa kiburi akili. Oh my God, make my paper, no one can stop me. Thanks God shine bless me you abiti kakizi fanya machizi wana nasema zefredo pinzani hauna try umake collab hakuna wanangu ni noma elimu umesoma michano ni noma mpaka tokoma. Sasuke unataka do unapata so unataka yes unapata no wanangu wapendi wa moto ila ukiwakuta moshi natoa wanangu wakavu kabisa ukitama ukiinuka umeshalo ila tulizane kipi bora he kati ya bao kati ya sisi na wao. Tena kabla ya kutafuta pesa kwanza tafuta watu, ukifa bila pesa wakuzike watu. Ninukuu na unielewe, mi mwenzako akili fyatu, ila cha kuzingatia kuna watu na viatu. Mtoto Adobe Friday.
Sikujua kama nitakuwa na marafiki, saizi nimekuwa na watambua na marafiki. Kuwa wa kwanza kuzaliwa sio sifa kujisifia, unaweza kuwa wa kwanza mengo shindwa pangilia. Kula ng'ombe alafu kubakiza mkia, hizo ni stori ambazo tunazidi kuzisikia. Ukubwa nini bila pesa tunasikia, unaweza kawa mkubwa japo mdogo kamwamkia. Kuwa na macho sio kigezo cha kuona, wengi wana macho wanatumia miwani kwa kuona. Ukizidiwa haimaanishi hautopona, kupona utapona, lakini cha moto kuishi na bahari sio kujua kuogelea. Kuwa na pesa ni fahari, bila heshima ni fezea. Kizuri tamani matemezea, usiokijua kausha maana hujui kuelezea. Wanaojua hawapendi kusumbua, ila wasojua huwa ni wa kwanza kusumbua. Tatizo kujua, ajabu kuwagua, hiyo ndo sababu maskini unazidi. Wakati na rap walisema dogo, wapi tutafika? Acha rap anza kuimba dogo, mbele tutafika. Mkono wa kwangu ni wazembe, hip hop imenita kachwa rough pen, hard pen, mistari kandika.
Yo panki sina rasta kama chege ila hisia kaza bo.
Basi kitanda shamba, wanaume si kuchafua shuka ni kuvunja chaga.
Yeah.
It's Nilan.
It's Nilan.
Yeah.
When I hear the beat, I wanted to confess. Kwa miaka mingi nimetunza kweli in my chest. Niliacha mwanya kizani mnaweza niliplace. Kwa hizo fake bars ya money rap na disrespect. Nasogeza sanda leta mapambio. Itrake kipa chafu so leteni mafagio. Wanaokuaminia wamesogeza wamekuja na madem wananiita midadi. Oh yeah. Itikadi kama rasta sina upendo kama papa nelo pepo silitoi nali paka ili faki ziko hapa kama unataka twende mjini city imebakia moja kupa katwa. Itifaki ziko hapa kama unataka uni challenge njoo kitanda kiko wazi chama sikupanga nifanye hii many force na mwaga lana popote mtapokwenda tawafata ujiku rap na unifani nilikucholea mipaka nono luka mpaka fence unakuja na vigang vya madem unakuja kulivenge unakuja lipo tarudi na den hey. Nikisikiza mbona sisikii kitu Makambako ina rappers mbona nasikia visoya take one to the top ila huyu mwenye nywele kama Dax hata kitusua sisikii wivu when I go straight to my clown go straight to watching pole straight to the point kwenye game squani I'm taking steps just in my fam na kwacha hometown with my girls cause you kinda look the same. Kusifu pussy man, that's not me. And kill you man, that's not G. Mana tankifa bado, taka free. Kujibu bule ila it's not that cheap. Na cause life to see what inside me. Hey, I'm a boss the other side of me. Naendesha business all over the side of street. Nikishine na mapozi sina post kwenye kazi na mi na studio nalipa don't do for free. Hizi ni underground flows I mean. I pick the devil underground I came up na misingi ya Rosalie. Na kila nachofanya supposed to be. Sitabadili mpaka pige goto na le please have mercy for me. You the best for real. Tambe rapper zote but Bonilla needs back to lead the team. Hip hop ni woman naleta masterpiece. I came to bring the heat to better color police.
Yeah, hawezi kacha kama bumbu, umeshaputa mistari, umevuka namba imetoka na kosa meno.
Kizikuta
Huh. Mic check 1 2, you know what it is. Vichwa vina bounce, you know what it is. Na warudisha klasi kwimba ABCD, nataka A positive na siwe D. Ninja nkipambana my brother suko na cheka, ngoja nkichenji dara ndani ya suti na meremeta, bila degree chati cha diploma wala VETA, ni mziki ndani ya damu, iko siku tanipa fedha. Nilianza kupingwa kutoka way back, sasa hivi niko far, juhudi sala na kaa, mnasemaje? Kunja mimi nang'aa na nitawaka kama taa.
Chumvini kuna sukari,
Mnakubali mnakataa, kispit bars ni kama nalewa bia, switch sound twende kazi, juu ni mziki na minia Kwa booth na kanyagia ndo mashow zikitiki mabiri nitakulipia dream sio kuwa superstar matonyo na toto za bambata macheni mapicha kung'ang'a kivumbi kisanga balaa na ukinyea mkono sitokata ntaku hauoni navo rap hizi face na kujuana sana ndo kuharibiana CV best friend na itakuka sana kwenye chest natunga tungo tangu standard 4 isa masaka kufanya tungo Makambako cypher 4 what you looking for unachokitaka huwezi pata I'm on the top soma si wakari wezi kazi tuko chimbo Tigwan wape kari watasema tuko lindo kidari wa mistari na itikari niko lindo yani mpaka bebe zenu magoma ziweke Linton kazini kuna kazi sikia ukiona dili nono watchwa is clear man goli liko wazi mbele aziz clear nimeshakuwa mada mimi ndo artist fear size yao ipi labda size yao nguo labda size yao ipo miso size yao uoni Daddy South Kid bado sijasikia vilio maana sijasikia miluzi bado sijasikia milio.
chumbo sinikoro kwenye
Hey. Yeah. Semeti Young Gun imekuwa msiba. Wamebaki tuna mengi mheshimiwa, mheshimiwa tuna mengi. Hilada ogopa, Hilada toka jeshi kitazame kwa face nikonyeshe. Blessed people alafu kipractice wacha uzembe. You hate Steve Mwanga kwa mweusi iko message. Red MC Big Star uko mwenyewe. Hey, hii habari nyingine, chunga usinilete wadui na mbinu zile zile. Bahati ya Mungu kai kujuu utangoja na isije. Ukihusu pesa sio shauri umekopa nilipe. Young Alvarez, I keep scoring in a straight line. With Michael Tyson, Michael niko na revenge alley heavyweights. Mzito siwezi beba, wewe umekaa kinyonge, ameanza mapambio wote stand up, zuka kitaa, kuna tena peace ni disaster. Vina na vipanga kuitafsiri dunia hi-fi. Dhambi unazofanya dharani, uogopi kama heshima mfuata naye jiheshimu. I told you about that, tuishi kwenye timeline even if time flies. Wapo watasema jibidish man, kaa kijanja. Kwanza mziki kazi gani? Mbona ulipi mali hali? Mimi ni rahisi kwa feminism man, bas ba. Amini na wajua hata wajibanze vipi za mwizi ni aroba. In this madini wanchimbe nani MC mle nisubiri nifunge ndoa na mic. I'm hip hop na hidari nitapiga gypsum kimdundo na mangoma makari kutoka Sweet Sound. Hii cipher ni mkwizu kaitisha misa kimdundo. Alhamdulillah tuko na street tag hisi hapa yao mabaya siwezi teta kombo hii kacha hao malaya hawezi cheka spona mi kwanja na hiyo minyama watakusema konde kimba umbao ukose mishangazi tunapenda mi mama filimbi wataleta firigis trendi seto kiseto kwa trendi huwezi kujistil baraka mbele nini hiki gigi watu gigi gigi ukienda Pemba kifuata ile sesi gori mziki ni hatari yes now I'm killing them babari yes sisi sio wakali wanaojisi wao wakali waje acha sali hakuna msosi hata ucheze mbali sisi weka mziki alafu tuoneshane she Tigwan Mderi South kabisa Makambako Cypher here we go now wewe twende Makambako Cypher, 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 Makambako Cypher.
Makambako hey. Cypher. Makambako Cypher.
Yeah. Shout out to Cowboy, Eddie TZ, Sinjo Mwamba.
Yeah. Yeah.
We out, yeah.
Wewe umesikiliza inaitwa Makambako Cypher kwa mshikaji anasikiliza Showtime hii hapa sawa eh?
Wewe.
Na anaamini yuko na talent.
Yeah.
Anatamani siku moja pia aingie kwenye cypher kama hii. Unahisi ama unamshauri kitu gani? Awe na kitu gani zaidi akizingatie? Kama ni mazoezi ayafanye sana, azingatie sana kwenye hicho kitu.
Pana vitu vingi sana kwa sababu hizi cypher ni za hip hop. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwanza kwenye misingi hiyo, ujue kuflow, ujue kuandika na akili pia uwe nayo, kwa sababu huwezi kuja tu kuflow kitu ambacho ni nonsense.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo inawezekana wenye vipaji wapo, anaweza kawa anajua rap lakini uandishi ukoje, anaiandikia jamii au anajiandikia yeye. Lakini kama anafanya, sisi nafikiri hatuna kipingamizi. Tigwan hana roho ya hivyo kukunja. That's why hata wale ambao walisema lakini walipewa nafasi nafikiri, ila wao ndo walishindwa. Kama Friday alilalamika, alipewa mdundo kabisa. Nafikiri ni miongoni mwa watu siku mimi nakutana naye nilikuwa na wasiwasi naye, lakini nilivyosikia verse yake Nikaona ya dogo ana kitu aendelee kufanya.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, kitu kikubwa sana kimefanyika bana.
Sawa.
Anaitwa Felix Dizoro.
Felix Dizoro.
Faza kabisa.
Big time. Owen Flow Killer pia, au kuna kitu cha kumaliza hapo ulikuwa unasema?
No, nafikiri sio maneno mengi, lakini pamoja na kwamba wamepewa nafasi wanafanya, waendelee kujitunza. Yani discipline ya kazi iendelee kuwepo. Yani sio umefanya ndo unaona umemaliza kazi. Kama unahitaji kufanya, waendelee kufanya kila siku vitu vizuri, kwa sababu tunasema mziki sio wa leo na kesho. Kuna watu ambao wakifanya hapa baadaye wanaingia kwenye madawa, kwenye ulevi na vitu vingine. Kwa hiyo hicho ndo tunahusia sana. Wamekuja wapi waendelee kuishi kama vile Tigwan, Owen, Flow Killer. Nafikiri ukiwaona unaona discipline yao na kazi iko juu sana, na wao waendelee kufanya hivyo.
Oh. Okay.
Asante.
Kitu kizuri sana.
Haina noma.
Wosia wa baba huo.
Yeah.
Unaambiwa tega sikio.
Bana, sema kwa sababu pia ya time tutapiga story dakika moja tu na Owen Flow Killer alafu tutamalizana na Tigwan pale au vipi? Mwanetu Owen bana kadisiwa humu ndani.
Yeah.
Ulikuwa umeshajipanga ama ilibidi pia ulishaisikia verse ndo ukaenda ukaandika?
Ujue bana, mimi huwaga napenda sana mtu ambaye ana body of work.
Mm.
Yaani achana na zile tantalila kwamba wanapewa nafasi lakini sio wakali wala nini, unajua.
Yeah.
Yule anafika pale lakini mimi mbona nina kitu zaidi yake? No.
Mm.
Tuonyeshe kitu ambacho wewe unacho then tukuamini kwamba yes, huyu ni mkali. So hata ile nilivyoisikia ile mistari nikajua yeah, tuchangamke, kwa sababu ujue mwanzo nilikuwa mwenyewe mwenyewe age yangu, sikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanafanya.
Mm. Okay.
Yeah, so nilipokuja kuisikia ile ni kama ikanipa chachu na kunipa hasira zaidi kwamba pale ninapojisahau nifanye na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah. So ni kitu kizuri pia, yani ni kama inspiration my G.
Nice one.
Yeah.
Kabisa bana.
Yeah. Yeah.
Kama ni inspiration nitakuinspire sana mwaka huu.
Yeah. Twende kazi. Yeah.
Bana fresh bana Tigwan pia time yetu imekata au vipi?
Yeah.
Inabidi tupige story alafu tumalize.
Tuongee na meneja mwenyewe.
Uhakika.
Meneja kama meneja.
Niko hapa.
Hivi
Video vipi?
Video iko tayari. Audio pia iko tayari. Maandalizi yote yako tayari. Kwa hiyo almost leo hii leo siku haipinduki. Tunamaliza kila kitu. Tukutane huko kwenye social media.
Okay.
Yeah.
Hiyo unazungumzia vyote yani audio na video.
Yeah.
Leo.
Leo. Yaani hapa halali mtu, hatulazi damu sisi.
Okay. Mm.
Yeah, lakini tulikuwa tumefanya hivi, mtu anaweza akasema viko tayari kwa nini havijatoka, mmekuja kwanza radio. Tumekuja radio, maana exclusive ndio hii sasa.
Yeah.
Kwamba sisi tumekuwa inspired, Sinju ametuburuza sana kila
Yes.
Mm.
simu au nikiwepo on air lazima aongelee Makambako Cypher. Kwa hiyo mimi nikasema hizi hasira zangu kama anavyosema Owen na Nilan, hasira zangu nitaenda kuzimaliza pale pale kwamba oya vijana hawa hapa.
Yeah. Mm. Live.
Yeah.
Na umezimaliza.
Yeah.
Kiukweli umemaliza. Uzuri ni kwamba kama unavyoona jamii inakutanisha watu,
Yeah.
Wengi.
unakutana na watu kama wakina Nila ni wana hasira kweli kweli. Venture hapa naye ana hasira kweli kweli.
Tulikutana na dogo fulani anaitwa, sijui kwa nini nimesema dogo, lakini kuna msanii wa kuimba anaitwa Lin 26. Alipenda sana hichi kitu afu akasema wao watu wa kuimba hawana hicho. Nikasema nyinyi mna flex sana, sisi hatuna hizo, si we are black and white, we got that love, yani tuko sawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa na wenyewe kama wako na baba yao au kaka yao ambayo inabidi wakutanishe, ujumbe ukufikie kaka. Yeah.
Bana kwenye kuorganize, kwa sababu umeorganize hii issue na imekamilika sasa hivi.
Yep.
Kulikuwa na changamoto gani labda washikaji ni wengi, umeona mpaka kukamilika? Inawezekana labda kuna mtu alikuwa na delay au kuna vitu fulani.
Of course hii kitu imeenda mwezi na siku 10.
Mm. Ah.
Yani toka tumeanza, tulianza tarehe 16, leo tarehe 26. Kwa hiyo ni mwezi na siku 10.
Mm.
Kwa hiyo toka tumeanza tumepeana wiki ya kwanza tuandike mistari, au watu ambao walikuwa wako flexible walianza mapema, akiwemo Faza Dizolo, yeye ndo alifungua kabisa, hakukuwa na mtu mwingine. Then wakaja wengine baadaye huko mbele, wapo ambao tuliwaondoa kwa option mbili, either kama atashindwa kurudia verse basi asiwepo kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ule ukimya wao hatujawahi kuwasiliana nao. Sasa mimi kwa nini siwasiliani nao?
Mm.
Mimi nahisi wao wananihitaji zaidi mimi kuliko kuwahitaji wao.
Ah, okay.
Ehe, kwa hiyo mwisho wa siku ilitakiwa kama yeye ana changamoto ndo anipigie tena simu tujue tunaendaje mbele, na mimi kuwa mentor watu wengi walivyo hivi inakuwa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo yeye kunipunguzia mzigo inatakiwa yeye aje chap chap ili tuende mbele chap chap.
Yeah.
Yeah.
Tunaipata kwenye social media gani?
Audio itakuwa kwa sasa itakuwa tu Audiomack na SoundCloud.
Lakini after time, maana zile wanasema nini digital platforms, eh? Zile waga inachukua almost kama siku 14 hivi. Huko ndo tutaanza kupatikana mpaka ma TikTok, ma Instagram na kila kitu. But video kama kawaida uwanja wetu ni mmoja, YouTube.
YouTube.
Yeah.
Tuna search aje?
Ba YouTube sasa nisemaje? Lakini YouTube kwa sababu mimi ndo nasimamia mradi na naweza nikasema nilijipa hilo jukumu moja kwa moja. Kwa hiyo ni kwenye YouTube ya Tigwan ndo na Makambako Cypher nyingine zipo huko.
Okay.
Yeah.
Kuna chochote labda cha kumalizia?
Cha kumalizia, mitikasi iendelee kwa sababu tutakuja tutatoa Makambako Cypher album, ambayo hiyo Makambako Cypher album haitakuwa yani tumekusanyika. Itakuwa kila msanii ambaye atakuwepo na ameshaishiriki Cypher atakuja na wimbo wake au watashirikiana vyovyote itakavyofanyika. Itakuwa ina hadhi ya album na itakuwa ina story ambayo imeenda sawa, either album au mixtape. Kwa hiyo sisi tunajijenga, tunaenda taratibu. Kwa hiyo kama kuna msanii anasikiza na anazidi kujifua kama walivyokuwa wanajinoa kina Niran na watu wengine wako huko chimbo, waanze kujiandaa, itakuja Makambako Cypher album ya ngoma zaidi ya 12.
Mbona hii tangazo zuri?
Kwa
Hii ni exclusive nyingine.
Mbona hii tangazo zuri sana?
yeah.
Kwamba kila msanii ambaye ameshiriki ana uwezo kuandaa ngoma yake kwa uzuri ikaingizwa kwenye album.
Yeah, itakuwa ni Makambako Cypher featuring Owen Flokio. Makambako Cypher featuring D-Max.
Hawapigi hata makofi jamani.
Kwa tutaenda kwa namna hiyo mpaka tunafika yani, au vipi? And kingine cha kuongeza kwenye ukali, kwa nini tunaongelea ukali? Ukali inatakiwa umu tunavyoenda na wewe unajifunza umu umu. Unakumbuka siku ile mara mwisho tumefanya interview nilisema mimi na mind sana mtu ambaye yuko down alafu hana ukali wowote, kwa sababu kipindi sisi tunajifunza kurap yeye alikuwa wapi? Yani sasa ndo tunabidi tuonyeshane sasa, twende mbele. Mimi nasema hii kwa sababu Felix Dizoro, mimi naanza form 1, yeye tayari mwalimu. Alikuwa anatufundisha. Sasa mimi sijasoma ile shule, lakini watu ambao nilikuwa nafanya nao mziki alikuwa anawafundisha darasani na akawa anahitaji, yuko interested sana kumjua huyo Tigwan ambaye nyinyi mnakaa naye mnafanya naye muziki ndo nani.
Ndo nani?
Basi na mimi nikajisogeza kwake automatic. Mwanzo nilikuwa naogopa, nikawa nahisi ananitafuta, nikihisi atasema nawapoteza rafiki zangu kwa sababu kumbe yeye pia ana historia kuhusiana na muziki and tip it hip hop yani yeah.
Teacher.
Nice.
Okay.
Kwa Dizolo mtamuona sana kwenye hizi mbanga, kwenye album yangu yupo, kwenye vitu kibao yupo. Kwa tuombe tu uzima yani. Then hao watoto sasa, watoto ambao sasa sisi yeye ni father, sisi watoto, sisi inatakiwa sasa si wenyewe ndio tuonyeshane sasa.
Yeah.
Yeah, twende sawa, maisha yaende. Mtu yote ambaye anahisi anaweza akatu challenge aje. Kama kuna watu wanataka kuanzisha cypher zao, tumesikia huko mtaani kuna bro anasema kwa nini cypher inafanyika na producer mmoja? Kwa nini maproducer hivi? Yaani viulizo vinakuwa vingi. Sisi tunatoa cypher, kama na nyinyi mna cypher zenu tunawataka njoeni na hizo cypher tuonyeshane.
Yeah.
It is what it is.
Okay. Bana, thanks sana kwa time yenu washikaji zetu, au vipi?
Tunashukuru sana. Unaona leo tunatamba sana au vipi? Tupo kileleni.
Yeah, sure.
Tupo juu ya mlima.
Sure.
Kikubwa ni kwamba tumefurahi sana.
Si tumefly pia.
Tunachosubiri labda mimi ninachotamani pia nitavyoiona tu video pia.
Ndio.
Najua mpaka kesho tutakuwa tumeshaitazama leo.
Sio kesho, leo leo. Yeah.
Kwa hiyo Jumatatu jami tutakuwa tutapiga stories za video ya Makambako Cypher na
Yeah.
Yeah.
the way vijana walivyotisha.
Yeah.
Yeah.
Me what I love, amesikika Digo Digo Makarapa hapo.
Makalapa Ninja hata hapa alitakiwa awepo.
Alitakiwa awepo na alitext kama atakuwepo.
Yeah.
Too bad sijamuona.
Ndio. But
Lakini yes, inawezekana ni excuses za hapa na pale.
Ndio.
Mi ningependa Tigwan, unajua sijui mmewekaje na ni kwa sababu ni exclusive, lakini pale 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 ambapo anapatikana Digo Digo, yani soko ubaya, lakini kidogo tu ikawa ikalia ni leo pale.
Ndio. Yeah. Yeah. Sasa nikumbushe hata hizo za nyuma kidogo. Shout out to DJ Ima. Ima the best. Ima the best anafanya kazi na Digo Digo huko ambako wanapatikana.
Okay. Ndio.
Ima the best ni mtu tu ambaye alikuwa kila ikitoka cypher lazima huko maeneo ya starehe uisikie.
Lazima ilie.
Yaani lazima ilie, japo wengine walikuwa wanakataa, lakini Ima the best ni mtu pekee ambaye alikuwa anaipiga sana Makambako Cypher, hususan ile ya pili.
Okay.
Maana ile ya pili nahisi ni best of the best kwangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo ndo tulienda hivyo, hata Digo Digo naye tutamshawishi hata kumweka humu ni kama tumemchokoza hivi, yani kwamba wewe kaka, huu mzigo wa kwako huu, tunatakiwa tuondoke nao.
Sawa. Yeah. Okay. Sawa.
That's it.
Okay.
Okay.
Yeah.
Bana sawa, baadaye bana tutaifuata pale kwenye digital platforms, Audiomack pamoja na SoundCloud, au sio?
SoundCloud. Yeah.
Tarudi sisi hapo.
Sad.
Hospitali ya Rufaa ya